Vizuri, hiyo ilikuwa nasema tukumbushe, na hiyo ndio tuikazie, kwa sababu Profesa Shivji na wanasheria wengine ameshasema suluhisho la kwanza ni kwamba bunge linaweza kukaa upya na kuweza kutoa azimio lingine la kuondoa azimio lake la awali.
Ndio.
Na wakishaondoa azimio la awali, maana yake au Dubai waliosaini nao business imekwisha, mkataba umevunjika. Sasa ni kwa nini hao watawala wetu wanashupaza shingo kwa kitu kama hawana shida, kama nchini ya wananchi, na sisi wananchi ndo ambao tuna mamlaka tuna mamlaka kulinda rasilimali zetu. Kwa hiyo tulirudishe kila wakati, kwa sababu ingekuwa hamna suluhisho ndio tungesema kulikuwa hamna solution. Na tuwape kwamba hatutakubali jambo lolote, maanake ameambiwa mapema, kwa sababu kama ni serikali ya watu ni lazima isikilize watu. Maamuzi ya wananchi ndio aweze kuprevail. Wasipofanya hivyo hatutakubali hilo jambo, tutaendelea hivyo hivyo, lakini kupigania. Lakini la pili, pointi ya pili nataka kusema Watanzania halisi wazalendo ambao wanazungumza hasa wazee wa taifa hili ambao ni wana CCM kamili, ambao wanasimama na hata wana CCM wengine wote na yote anayesimama kwa haki, hao kila wakati tuwa encourage kwamba wanasimamia nchi yao na wasiogope, na hata kama kuna kulipa price ya kutokuwa sehemu ya wahalifu ni jambo jema. Waangalie taifa letu na nchi yetu na maslahi ya Watanzania wote kuliko chama chao, kwa sababu Tanzania, yani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima iwe ni kubwa na muhimu kuliko maslahi ya mtu binafsi na maslahi ya chama. Kwa hiyo tusisitize kila wakati ili waweze kuelewa. Na tunaposema kwa mfano hilo swala la wazee, kwa mfano mzee Warioba, mzee Butiku, alafu kuna kina mbunge nani huyo sijui Mpina na wengine ambao wanakuja, tuwatie moyo na wale vijana wetu wengine wa Tanzania, mawakili wa nani, na kila mmoja wetu tuhakikishe tunawatia moyo, lakini sio kuwatia tu moyo, tuhakikishe tunafuatilia inapokuwa kwamba mtu kaitwa polisi, tujipange na watu walioko kule na Watanzania wengine wowote wenye nia njema, wasio na chama, wenye vyama, kwa sababu hili la bandari ni swala la kitaifa na ni swala ambalo lina athari mbaya kwa taifa letu, kwa sababu tukisoma huu mkataba utagundua kwa kweli kwamba nini hii nchi hizo bandari zetu sio wala uwekezaji, ni watu wamepewa zawadi, na swali linabaki pale pale. Kuna kijana aliuliza juzi kwenye nani kwamba wameifanyia nini Tanzania hadi wapewe bandari zetu? Maanake tuuze usalama wetu wote, tuuze kila kitu, yani kwamba tuondoe, tuweke mgeni chumbani kwetu, ni kama nyoka aingia na sisi tunakubali ni sawa sawa? Hapana. Kwa hiyo ndio kwa nafikiria mambo haya tuyasimamie na tusimamie na kila saa tuwakumbushe. Lakini lingine ni kwamba kila wakati kwenye space yetu tuonyeshe, kwa sababu kuna watu ambao ndio sasa hivi actually wanaanza kujua nini hii habari ya bandari. Kila wakati katika space tuhakikishe watu wanarudia kueleza ni kwa nini tunapinga sisi Watanzania halisi wa nchi hii ambao sio tunajulikana na watu wanajulikana Watanzania wenye nia njema na nchi yao, ni kwa nini tunapinga mkataba huu, na waeleze sababu, kwa sababu sababu ziko navyojua mimi ziko za mbili kuu. Unaangalia process gani imetumika. Kama mali ni ya Watanzania, je, Watanzania walishirikishwa? Na kama walishirikishwa vipi? Kwa sababu kushirikishwa kwenye mkataba huu tunajadili leo kwa sababu ulivuja kwa siri, kwa maana kuna hicho kikundi kilichoko madarakani leo kilitaka kutoa hii mali yetu ambayo ni nyeti kwa taifa kwa siri. Unajua huo ni jamani, ni kitu kibaya, ni kitu kaka Abobelo ameizungumza vizuri, ni kitu cha aibu kwa mtu yoyote. Ingekuwa tayari wameshachutama kwamba jamani, hapa sisi tumeaibisha taifa, unaona eh? Kwa hiyo tuwakumbushe kila wakati mchakato ulikwenda vibaya, lakini content ndio mbaya zaidi. Lakini zaidi pia hivi tutatoaje bandari ambayo hatujasikia ikipata hasara kubwa sana kitu kama hicho? Mbona tumewekeza pesa nyingi sana kule, lakini zaidi mbona wananchi hatujaambiwa bandari ina shida gani sasa kubwa ambayo lazima tukamtafute mtu DP World aje kusuluhisha hilo jambo? Na je, kama ndio angeweza kusuluhisha jambo hilo, ni yeye peke yake duniani ambaye anaweza kutoa hizo solution ambazo bandari ya Tanzania inazo? Kwa sababu Watanzania hajaambiwa ni matatizo gani, ilienda kisirisiri, haitakubalika useme kwamba DP World amechukuliwa kwa kuokotwa huko na watu waliotaka tu kwamba DP World hamtujua na uhusiano gani nao, waje aseme ndo anapewa nani sehemu nyeti kwa usalama na uchumi wa taifa letu. Tupigie kelele na waelewe, kwa sababu tukienda kwenye pointi watasema kweli hawa wanapinga bure. Kila wakati pointi zetu ziwe za kuonyesha madhaifu makubwa. Ukiniuliza mimi leo kwa mfano, kumwambia mtu yoyote, kwa sababu sijui hasa shida za hizo zilizopo hapo bandarini kubwa za kufanya hicho ni zipi, kwa sababu hakuna sekta ambayo haina matatizo. Why DP, why bandari ambazo hatujasikia kukolapsi kwake, kufanya nini kwake, leo tumpe mtu na tumpe kwa siri? Nadhani tusimame kama Watanzania halisi tunaoipenda nchi yetu, na hilo kila saa tuwe sisi ndo wa kuelimisha na waweze na hoja zijibiwe namna hiyo. Alafu tukazanie pia watu kujua, Watanzania wengi waweze kulink hiyo na katiba mpya. Kuna wenzangu wengi walizungumza hilo. Na tukumbuke jamani, Tanzania tumefika hapa leo kwa jambo kubwa moja, kwamba Tanzania tuliingia kwenye mfumo wa vyama vingi bila kurekebisha katiba iweze kufanya mifumo ya kuendesha siasa za vyama vingi. Huwezi popote duniani na nchi zozote duniani ukiangalia zikipitia mambo makubwa, kwa mfano ikipitia imetoka janga au nchi imepata vita au nchi imeingia toka mfumo mmoja. Tulikuwa kwenye mfumo mmoja wa chama cha siasa kwa miaka zaidi ya 20. Sasa unaingia kwenye mfumo wa vyama vingi, unaenda na katiba ile ile. Kweli hiyo operationalization ya uendeshaji wa hivyo vyama vingi kutakuwepo. Ndio sababu mambo ambayo yametokana kutokana na huo mkanganyiko wa kutokuwepo system ndio huyu. Na actually kuna watu wanasema eti CCM iko madarakani. Mimi kwa analysis yangu, CCM ya leo, CCM ile ya Nyerere haiko madarakani, ilishaondoka siku nyingi, kwa sababu CCM ya wakati wa ujamaa ilikuwa inasikiliza watu, ingawa kwamba uchaguzi ulikuwa unakuwa ni wa chama kimoja, anachaguliwa mtu anasimama, anapitia process. Hakuna mtu alikuwa anaweza kwenda kuwa mwakilishi wa wananchi bila kupigiwa kura. Hata kama wananchi wamesema ni huyu huyu, atapigiwa kura ili taifa lijue alipata kura ngapi za ndio na hapana. Lakini angalia kwa mfano mwaka 2020 tuna leo bungeni wanaume wameingia bungeni na wanawake, wanaume hasa 19 au 21, sijui hesabu yake, wameingia bungeni kwa kuingia eti wamepita bila kupingwa, lakini hawakupigiwa kura. Hiyo ni kuingia kama viti maalum. Sasa viti maalum ambavyo taifa watu wa jimbo lako hawakupigia kura, wewe utahesabu ni mbunge wa nani? Sasa huyo mbunge ambaye hakuingia kwa kura za wananchi, leo nampa na vyeo vikubwa vingine, mawaziri gani, wengine sijui watu gani. Hivi kweli ni sawasawa? Nadhani tuna shida kubwa kuliko tunavyoweza kusema, na ndiyo sababu ukiangalia mfumo nzima hata toka ili soko la bandari limetoka, angalia wewe kama chama cha siasa, kama sifa kubwa ya chama cha siasa ni kusikiliza wananchi, ni uadilifu, si ndio? Si kingefanya hivyo, lakini kama sio chama cha siasa utajua kwamba nchi sasa hivi haiongozwi na chama cha siasa, ni watu, kikundi cha watu kiko madarakani, kwa hiyo kitafanya jambo lolote, kwa hiyo huwezi kuhold accountable. Kama ni chama cha siasa kuna kwa hold accountable na mechanism za kudhibiti viongozi, za kudhibiti mifumo, za kufanya nini ndani ya chama. Unaona, sio? Sasa kwa sababu hakuna chama cha siasa kilichopo madarakani, kwa my view yangu ya kuona kama ni hivyo, kwa sababu ni lazima tuwaonyeshe kwamba hilo ni jambo ambalo linahitaji haraka kubadilishwa na kuwe na chama nani na mfumo wa vyama vingi, yaani katiba mpya, ili kila chama kinachotaka kutafuta kwenda madarakani kutuongoza sisi wananchi Kiingie madarakani kichaguliwa na wananchi kutokana na sera zake nzuri za kuboresha uchumi wa Tanzania, sera zako nzuri za kuboresha muungano, sera zako nzuri za kuleta amani, sera zako zao nzuri za kuhakikisha umaskini katika taifa hili unakwisha. Hii nchi ina miaka 60 leo, lakini kuna maeneo hakuna maji, kuna maeneo hakuna umeme, kwa sababu nchi hii haiongozi na chama cha siasa. Chama cha siasa kinachojali wananchi kinachaguliwa na wananchi kutokana na sera zake, sio kwa sababu labda kura zimechukuliwa au sio kwa sababu wanaogombea tena wanafanya nini, wanazuiwa. Kwa hiyo tukiwasaidia walioko madarakani, pengine hawajui, wanafikiria wanafanya jambo jema, lakini tueleze kwamba kama kweli ni Watanzania halisi wanaoipenda Tanzania hii kwa moyo wao wote, kama inavyotakiwa taifa lolote, kama wewe ni mtu wa taifa hilo, ni lazima nchi yako ndio uipe kipaumbele namba moja katika maslahi yake, sio maslahi yako binafsi wala sio maslahi ya chama. Na tuendelee kuhamasisha hiyo, kwa sababu kuna kila wakati tuwahamasishe, kwa sababu waliopo madarakani hawaelewi hilo. Wao wanachoangalia tutaendelea kuwepo chama chetu, na ndio sababu umeona maamuzi ya chama kinachotawala yaliyotoka pale. Huioni kabisa accountability system kwenye chama chao. Haiwezekani kwenye jambo la kutisha ambalo wananchi wameraise very pertinent issue, halafu wote wanaenda kuwa kama hawaoni, halafu wanaweka watu ambao hata hoja wala uelewa. Unajua, kwa sababu hatukuweka mfumo wa vyama vingi, ndio sababu tunafika hapa. Na tukiacha kuwaambia hivyo, utakuwa pia na ignorance yao, kwa sababu tusidhanie kwamba eti mtu kwa kuchaguliwa kuwa mbunge au kuchaguliwa na tena sio kuchaguliwa, kuingia kwa nani hivyo, sio kwamba ndo wanaelewa. Tuwaelimishe ili na tuwaelimishe zaidi katika umuhimu wa kuweka taifa lao mbele kuliko vyama vyao, kuliko kupata kwao binafsi. Na tuwaambie kabisa, tuwaambie kabisa jamani, kama ni Waislamu, kama ni Wakristo, kama ni madhehebu mengine yote anayomwamini katika Mungu aliye hai, kwa sababu wote mwisho wetu tunapita labda kwa Muhammad, tunapita kwa nani, lakini tunamwamini Mungu wetu mkuu aliye hai.
Ndio, ndio.
Kama wote tunajua hivyo, ni lazima tutambue kwamba nchi yetu aliyotupa Mungu ndio kubwa kuliko kitu chochote, na tumuogope Mungu, kwa sababu kuna laana ya nchi ambayo au chama kinapata au mtu binafsi anapata. Kila mmoja ajiulize. Hey, wale wazee wanaoamka na wasafi wao wanasema, alafu unaanza kumbeza, unafikiria Mungu atakuacha? Mtu akisimama kwa haki na imeandikwa katika kitabu, kama ulikuwa na uwezo na nafasi ya kuzungumza kama mwananchi, ukuzungumza, laana hiyo unaichukua wewe. Hey, mtu huwezi kuniambia eti uko kwenye chama cha siasa unaona kitu cha kuangusha nchi yako, kitu cha kutupeleka sijui mali yetu inapewa mtu bila muda, manake umempa zawadi. Ndio tafsiri yake eti unampa mtu zawadi, amekufanyia nini? Ameifanyia taifa la Tanzania kitu gani? Huyo DP World ni kitu gani ameifanyia Tanzania hii cha ambacho sisi tunampa sehemu ya kulinda usalama wetu, sehemu kuu ya kuleta utajiri katika nchi yetu, na haijawahi kutuangusha kusema tumeendesha kwa losi. Nadhani tuwaelimishe, kwa sababu nadhani kuna ignorance kubwa miongoni wa watu hawa chama na mimi nasema hakuna chama tawala kwa kweli. Walioko kule ni watu tu walikuwa wanafikiria, wale ambao walikuwa wamekaa kutoka zamani wakidhania kwamba CCM ndio iko madarakani. Ngoja niwaambie, mimi nilithibitisha kwamba CCM haiko madarakani. Siku watu wa CCM uongozi hapa mtaani kwangu waliuza ofisi ya serikali ya mtaa ya mtaa wetu, na ofisi ya mtaa inapepea bendera ya Jamhuri ya Muungano. Waliuza wamweke eti mtu anauza mafuta. Hayo mafuta mtu binafsi anafanya biashara, yalikuwa anasaidia nini mtaa? Yaani wana narrow minded na hawapendi taifa hili, na naomba kila mtu awaambie kwa nia njema, ili wabadilike, ili waanze kuacha kukimbizana na pesa. Pesa wataziacha hapa hapa duniani, watajenga majumba nje na ndani ya nchi, lakini aibu ya nchi na laana ya nchi itamfuata mmoja mmoja. Lakini muhimu katika hilo, kila mmoja wetu ajue kabisa mwisho ubaya, uovu mwisho wake ni karibu sana.
Sawa sawa. Ndio.
Yaani tena mimi nakwambia kama hatumuogopi Mungu, Mungu Bwana, Mungu wa mbinguni, wale wanaomwamini Mungu, ogopa, ogopa Mungu kuliko binadamu. Kuna kama ningetoa hadithi kidogo kwetu sisi wa Kristo, kuna hadithi ya Goliati na Yusufu. Yusufu alikuwa kijana mdogo. Goliati alishinda Daudi, sorry, alikuwa Daudi na Goliati. Goliati alishinda mataifa, alikuwa magufu, lakini alikuja kuondolewa na kijana mdogo. Maana yake sisi wanatuona hatuna nguvu kwa sababu hatuna polisi, hatuna jeshi, hatuna nini. Sisi hatuna nafasi duniani, lakini vilio vyetu, vilio vya wananchi havitawaacha salama, havitawaacha salama. Labda wabadilike, wasikilize wananchi, waende kama tunavyotaka, hawatakuwa salama. Hata kama wana mali kiasi gani wamejilimbikizia, hata kama wamejenga nini, hata kama watafanya nini, lazima hiyo laana ya nchi itawafika.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo niseme hivi tena, pointi nyingine ambayo ni samahani, manake najua mambo ya bandari yakifika nasikiaga mwili unachemka, nasikia vibaya kweli, kwa sababu sikutegemea kwamba kuna, yani hicho mnachokiita CCM, nasema CCM ilikufa na Nyerere, yani iliendelea endelea pale kidogo Mwinyi, lakini imekuja kufia hapo kati, ndio imekufa kabisa, imekufa. Tuseme kuna CCM madarakani. CCM ni chama cha siasa, chama cha siasa ambacho akisikiliza wananchi, ambacho kinaingia madarakani kwa kura za mabegi, ambacho hata wananchi wakatoa hoja. Sio chama cha siasa hicho. Lazima tujue wananchi na tuwaambie, na hao walioko huko tuwaambie. Mimi mbona niliondoka toka huo mwaka nani wa 2005 nilikuwa mwana CCM, kwani nimepungukiwa nini? Sijapungukiwa kwa sababu siwezi kukaa sehemu ya majambazi. Niliwaambia hawa watu wa mtaani kwangu hao walikuwa wanauza nani, nikawaambia mmesema mimi ni mpinzani, nataka kuambia chukueni kadi yenu hapa. Nilienda kumpaka pale DC. DC akaniambia atanifukuza mimi nini nani wilaya, lakini bahati nzuri nilivyopeleka ile story ikaenda front page, Mkapa akaiona akamfukuza yeye, akahamishwa tu. Tueleze hao kwa sababu wanahitaji elimu. Wanafikiria kwamba uongo au kuendesha kitu kwa wizi kuna usalama. Hakuna usalama, sio kwao, sio kwa nchi. Na waipende nchi hii kuliko nchi yote, kwa sababu hatuna nchi nyingine ambayo tutaachia watoto wetu wa taifa hili au wajukuu wetu wa taifa hili na vizazi vijavyo. Wasipojua hilo, laana mbaya itawapata.
Sawa sawa shangazi.
Nimalizie kwa kusema samani, lakini kama nimechukua muda, lakini nilitaka niongeze pointi ya tano, nafikiri itakuwa nimemaliza, kwamba ni lazima tu kila wakati tukumbushie hiyo kwamba tulishapata suluhu la kuondoka hapo ni nini.
Ndio. Ndio.
Kila mkutano wetu na kila mtu yoyote ajue kwamba Shivji alishatoa suluhisho, kwamba bunge likirudi bungeni likitoa azimio, azimio likakataa ile azimio la awali, huyo DP World anaondoka, kwa sababu hakuna mtu yoyote wa Tanzania, awe ni kiongozi ana nini, mwenye mamlaka ya kutoa mali ya Watanzania bila mamlaka ya Watanzania wote. Hiyo ndo wajue, na hasa sehemu nyeti kama bandari hakuna. Kwa hiyo tukishawaambia hilo kila wakati wajue, kila wakati tuseme na turudie kila wakati, tusiyumbishwe na chochote, hata kama tutaendelea na mjadala huu vipi, na wasipofanya haraka ndio wanazidi kujifanyia mabaya. Tuendelee hivyo. Kwa hiyo jamani, labda niseme tu kama nimesahau pointi gani nyingine, lakini
Ndio. Shangazi upo?
nipo.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo nimeshatoa pointi zangu tano.
Ndio.
Nimeshazitoa. Kama nimeshatoa pointi tano, maana nilitaka kutoa pointi tano tu.
Ulishatoa. Ni tano. Ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu nawaomba, kwa sababu mimi kwa mfano WhatsApp yangu sasa hivi hizi unajua huwa kila kikao, kila mkutano wetu wa bunge huwa najaribu kutweet watu wamesema nini, lakini WhatsApp yangu toka jana nimeona ina matatizo, najaribu kutafuta utafiti na nini, na kila wakati mtu akifanyia jibu tatizo aseme na tusimame nao, kwa sababu Hata siku moja waovu hawawezi kuwa ndio watu wazuri, na wajue hilo, wajue sisi tunaosema kama tulikuwa na maslahi, kwa nini haya maslahi yatusumbue hivyo? Ni maslahi ya nani tulionayo sisi? Mimi na miaka 65, kuna mtu yoyote alishawahi kusikia nimechukua sentano ya mtu ili aseme na maslahi ya mtu yoyote? Aje, maanake nakaa hapa mtaani kwangu wananijua. Nilishawahi kuongwa na huyo alitaka kutengeneza nani, kuchukua hicho eneo letu na kushusha bendera yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la milioni 120. Sio hela ndogo. Mtu mwingine angechukua hapo hapo akauza nchi yake. Mimi nikauze bendera yangu ishuke, mali ya wananchi ichukuliwe tu kwa sababu ya milioni 120. Kwani ni ufalme wa mbinguni tuseme kwamba sitakufa? Kwa hiyo Watanzania tupende nchi yetu na tuwaambie watu, hebu turudishe Utanzania, na hao ambao wako madarakani wasifikirie kwamba hawatakufa au watafanya nini. Wasipoondoka wao kwa hiari, wasipofanya hilo jambo kwa hiari, iko dhahama ya Mungu. Asante sana.